Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Karibuni sana wapenzi wasikilizaji, na hii hapa ni Red Pro Media kama kawaida, na kipindi kipi ambacho unakitegea sikio ni kipindi cha UZALENDO. Kipindi hichi kitakuwa kinaangazia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Congo. Hichi kipindi kipo rasmi kwa ajili ya kuzungumzia harakati na purukusheni au matukio yote yanayoendelea nchini Congo. Na utaratibu wa kipindi hichi ni kwamba tutakuwa tunakutana na watu tofauti tofauti kwenye line ya simu, alafu tunakuwa kidogo na mawili matatu ambayo tutakuwa tunashare. Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe mpenzi msikilizaji, tukurudishie kidogo yale mapenzi, kwa sababu jamii ya sasa hivi tumekuwa kidogo tukisahau sana, au hatupendi sana kufikiria nchi yetu ya Congo kwa kuhisi kwamba labda ni nchi ya wazee sasa hizi. Unaona vijana wa sasa hivi hawapendi sana kufikiria tena kuangalia mambo yanayoendelea Congo, na wengine wamekuwa wakichoka kwa kuhisi kwamba ni nchi ambayo haiwezi kurekebika kabisa kutokana kwamba tumekuwa kwenye vita kwa muda mrefu. So nisikuchoshe sana, ngoja kidogo nikuunganishe kabisa moja kwa moja kwenye wageni ambao tunao kwa siku ya leo. Kumbuka kipindi hiki kinaitwa UZALENDO Kwanza. Karibuni sana ndugu zangu katika kipindi hichi.
Tunashukuru sana, asante
Naam.
Asante.
sana.
Yeah, so sijui tuanze na nani kwa ajili ya labda tuanze kidogo na ndugu yetu kutoka Denver. Karibu sana kidogo wasikilizaji labda wakutambue jina lako nini na vitu kama hivyo.
Asante sana, mimi nashukuru kuwa mmoja wa wale watakaochangia mada ya siku ya leo.
Naam.
Naitwa Kopernike, napatikana katika sehemu au state ya Colorado, Denver.
Okay. Tunashukuru sana ndugu Kopernike kwa kushiriki katika kipindi cha UZALENDO Kwanza au UZALENDO.
Okay. Na mimi kwa kifupi naitwa kwa jina la Masemo Yango Ismaili Asakati.
Naam.
Ninapatikana katika hapa mji wa Texas, huko inapatikana hapa.
Ndiyo. Karibu sana ndugu yetu Masemo, maeneo ya Texas.
Yeah.
Hivi ya kwa faida ya msikilizaji, hapa Boise Idaho ni saa 2 na dakika 29.
Asante sana.
Hivi Denver ni saa ngapi saa hizi?
Denver sasa hivi ni saa
Saa 3 na dakika 29.
3:29 usiku.
Okay, kwa hiyo na Texas nao pia ni saa 3 hiyo hiyo au?
Hapa Texas ni saa 3 na dakika 29 za usiku.
Okay. Wow, kwa hiyo Denver na Texas mpo masaa moja. Yaani hapa Idaho tupo tu nyuma ya saa moja kutoka kule ambako mpo ninyi.
Ndio.
Kweli.
Okay, karibuni sana katika kipindi cha UZALENDO.
Tunashukuru sana.
Ya, kama vile
Asante sana.
Sana.
naam. Kama vile jinsi mmesikia, kipindi hiki tutakuwa tukigusia kidogo masuala ya Congo. Na kwanza tuanze kabisa na swali la kwanza. Tunaonaje rais wetu Tshisekedi? Naam.
Rais Tshisekedi ni rais, na ukiangalia lugha ya neno rais, yupo rais rais.
Naam. Okay. Kwa hiyo ni rais ambaye yupo rais rais.
Yaani ukiona rais anaitwa yuko kiraisi raisi, ni mtu ambaye kwa muda wowote anaweza akatimliwa, kwa muda wowote anaweza akaendeshwa vinavyotakiwa na watu wengine tofauti na yeye mwenyewe kujisimamia. Ndio maana nimemuita yuko rais rais.
Kwa nini unahisi kwamba yupo ni mtu ambaye yuko rais rais sana, na kati ya saizi ni mwaka tayari na miezi kadhaa toka ameingia kwenye madaraka na mpaka leo hii bado anaendelea kuiongoza Congo?
Yes, namuita yuko kiraisi raisi kwa sababu alitambua wazi kwamba nafasi ile ameipewa na sio kuchaguliwa, lakini sasa amedumaa katika kukaa hiyo jinsi inayoiita kirahisi rahisi bila kuchukulia maamuzi kabla hawajamkaba wale watu waliompa nafasi ile.
Okay. Okay. Kabla hatujagusia kidogo kwa upande wa rais wetu ambaye ndio hivyo umemuita kama ni rais rais, Katika nchi ya Kongo kumekuwa na vita ambavyo havitaki kuisha. Imekuwa ni mwendelezo wa vita, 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 vita. Sisi wengine tumezaliwa mpaka leo hii tumekuwa bado tupo katika utaratibu wa vita. Na ni vita ambavyo tunakuwa aidha hatujui kwamba tunapigana na nani. Kwa maana ukienda kuulizia kwamba tunapigana na Rwanda, watakwambia bana tupigane na Rwanda. Ulizia kwamba tunapigana na Uganda, Burundi au Tanzania, wote unasikia kwamba hatupigani nao, lakini vita ndani ya Kongo haviishi. Na ni wazi na ni kweli kwamba tunapigana na watu, sio kwamba eti tunapigana sisi kwa sisi. Hautosema kwamba Wakongomani wanapigana wao kwa wao, wanapigana na watu. Kwa nini mpaka leo hii kumekuwa na siasa ya kwamba tunapigana na watu ambao hatuwajui?
Kwa upande wangu niseme kwamba tu tatizo kubwa ni kwa sababu wale wote tunaowapataga kama maraisi, kama viongozi wa nchi, hatujawahi kupata kiongozi wa nchi ambaye ni mzalendo, anayeipenda nchi yake, ambaye babu zake na bibi zake na vijukuu na wengineo walizaliwa au ni wazaliwa wa Kongo.
Naam. Aha. Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wote tunaowapata ni maraisi ambao wako kirahisi rahisi, yawezekana hata ukiangalia historia yao inacheachea kujulikana kwamba watu ni watu wa sehemu gani.
Naam.
Mchukulie mfano Mobutu.
Mhm.
Mobutu mpaka jinsi ametoweka, wengine wanasema ni mtu wa Bangi, mwingine anasema Republique Centrafricaine ndio Bangi, wengine wanasema oh, ni mtu wa kutoka sijui Cameroon, wengine wanasema.
Naam.
Kwa hiyo uraia wake hautambuliki, kwa sababu ili muelewe mtu kwamba huyu mtu ni mzaliwa, lazima uelewe baba yake ni wa wapi, ni wa mkoa gani na ni nani, ni wa ukoo gani.
Mhm. Na ndo rais ambaye ametawala muda mrefu huyo, lakini mpaka amekufa au mpaka ametoweka watu.
Mpaka amekufa watu hawamjui kwamba baba yake ni nani, sehemu yao ya ukooni ni wapi.
Mhm. Okay. Hebu turudi kwa ndugu yetu kidogo wa Masemo, maeneo ya Texas.
No.
Nafikiri umeisikiliza swali vizuri sana. Sijui kama kuna lipi ambalo unaweza ukachangia au kutoa maoni yako kuhusiana na swali hile.
Mimi nashukuru sana kwa ndugu yangu hapo anavyoongea.
Naam.
Najua bwana, hicho ambayo ameongea mwenzangu kwa kweli nimekitafakari au sio kutafakari, ni kweli.
Mhm. Naam.
Ni kweli kabisa.
Mhm.
Tangu Kongo inaitwa Kongo
Yeah.
mpaka sasa hivi sisi ambao tumezaliwa Kongo na tumeishi katika nchi ya Kongo na miaka yetu ambayo tumezidi kuwa katika nchi yetu ya Kongo.
Naam. Mhm.
Unajua kama kipindi ambao unarafikiana wazee au labda kipindi ambao unashirikiana wazee, utasikia mambo mengi ambayo utaambiwa. Kwa kweli mimi bado sijaenda katika kombo na maneno ambayo ameongea hapa huyu ndugu yangu ambaye tuko kwenye kipindi leo.
Mhm. Yeah, ndugu yetu wa Copernic.
Kongo mpaka sasa bado hatujawahi kupata mzalendo.
Mhm.
Hatujawahi kupata mzalendo ambaye ni rais.
Naam.
Bado kabisa, bado. Na ndio kama tunazidi kuhangaika, na ndio kama tunazidi kuteseka, na kama tunazidi kukua, labda hatuna thamani sana.
Mhm.
Unaona bwana?
Naam.
Ndio maana nchi yetu inazidi kulegalega kwa kwamba hatujapata rais ambaye ni mzalendo wa nchi ile, bado.
Okay.
Bado kabisa.
Naam.
Bado. Yeah. Hiyo ni kweli kabisa.
So kwa hiyo tukienda kwenye swali ambalo niliuliza, unahisi tunapigana na wakina nani? Maanake ukienda Rwanda utasikia tupigana na Wanyarwanda, ukienda Uganda, ukienda Burundi, ukienda Tanzania, yani au ukienda Kenya utasikia kwamba okay, hatupigani nao. Na hautosema kwamba eti tunapigana Wakongomani kwa Wakongomani. So kwa nini vita haiishi na tunapigana na wanani?
Mimi nafikiri kwamba kama sijidanganyi, nafikiri ni mara ya pili mimi naenda kwenye kipindi hiki cha kama vile hichi.
Naam. Mhm.
Ni kusema kwamba ukikumbuka vizuri mwanzo tulipofanya mahojiano mwanzo niliwahi kusema hili neno, nikasema kwamba nchi yetu wao tunaopigana nao hawako mbali sana.
Naam. Okay.
Ni watu ambao hawako mbali, ni watu ambao tunatembea nao, ni watu ambao tunakula nao, ni watu ambao tunaishi nao, ni watu ambao niseme ni watu ambao tunaishi nao kwenye mazingira yote yale.
Mhm.
Na yote haya nikasema kwamba mwanzoni ni ile kutokupenda au ile kutokujua thamani ya nini, ya udongo wetu au thamani ya nchi yetu tu.
Aha.
Na nikasema kwamba ujinga umetuponza. Hapo nimeliongea mwanzo, ujinga ulituponza kwa sababu kutokujua thamani ya nchi yetu na kutokujua thamani ya udongo wetu jinsi ulivyo.
Mhm. Naam. Okay.
Sasa tukatenda wema ambao sasa hivi umetuletea umetuletea labda vurugu na kelele katika nchi yetu.
Naam.
Watu ambao tunapigana nao, watu ambao wanatia vurugu katika nchi yetu ni watu ambao sisi tumetendea wema, watu ambao tumewatendea wema, tukawatendea, tukawasomesha, tukawafundisha kuvaa, tukawafundisha sijui haya ndio maisha, tukawakaribisha.
Okay.
Sasa leo wale watu wakatugeuka. Sasa leo ndio tuna kelele, tuna vurugu, na wale ndio wanatupiganisha sisi katika nchi nzima ya Kongo.
Mhm.
Kwa kifupi labda ni hayo ambayo labda mimi naweza nikaongea ni hayo.
Okay, labda turudi kwa ndugu yetu wa Copernic maeneo ya Denver. Manake mpaka hapo bado hatuja, kwa faida ya msikilizaji, kama vile jinsi tumemsikia ndugu yetu Masemo amezungumza kwamba tunapigana na watu ambao tunatembea nao, tunaishi nao nini, lakini vile vile bado nimeuliza swali kwamba kwa hiyo tunapigana sisi kwa sisi au tunapigana na wanani?
Ni sawa kama alivyozungumza ndugu nani Masemo, ni kwamba sio kwamba tunapigana na watu wasiojulikana.
Naam.
Yaani mtu anayezungumza tunapigana na watu wasiojulikana hajaitambua Kongo.
Naam. Mhm.
Sisi tunapigana na mataifa yanayotuzunguka, mapeili mitrofu,
Mhm.
Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, halafu wakishinikizwa na nchi dola,
Mhm. Mhm.
ambapo ndiko kule nilikozungumzia kwamba tatizo kubwa linaanzia kwenye uraia wa watu.
Mhm.
Unajua nchi ikipata wazalendo, nitakuchukulia mfano wa Tanzania.
Naam. Yeah.
Tanzania, ili ufahamike wewe ni mgeni, haijalishi au polisi hana kazi ya kuzurura ili kupeleleza huyu ni nani.
Mhm.
Kila mwananchi ana wajibu wa kuripoti,
Naam.
hapa nimemuona mgeni ameingia, amekujaje huyu mgeni?
Okay.
Unaona, yani watu wanavaa uzalendo kwamba hii nchi ni yetu. Sasa huyu mwingine anayekuja huyu ni nani? Lazima tumtambue ameingia vipi na anataka kuchukua nini, anafanya kazi gani.
Mhm.
Akiibuka kidogo kama anafanya biashara, imekuwaje apate hii biashara? Huu mtaji ameutoa wapi?
Okay.
Ni kweli?
Sasa watu wakisha kuona namna hiyo, ulinzi wa kufahamu kwamba hii nchi ni ya kwetu, hakuna mtu mwingine anaweza kaja akatunyakua nchi yetu, ndiyo chanzo cha kuzuia mataifa kuwaonea watu.
Mhm.
Sasa sisi kama tunapigana na hayo mataifa na hatutomaliza kupigana nao, ni kwa sababu ya nini? Tuliweka vile vipenyezo vya yale mataifa kuwa yanaingia. Mtu akijizoeza tu mla kakaa miaka miwili mitatu minne, anaenda na yeye anafanya nani census, anafanya hii sensa recensement, tayari
Mhm.
Yeah.
amekuwa raia,
Anakuwa Mkongomani.
anakuwa Mkongomani.
Mhm.
Sasa yule mtu akiingia mle, ana kitu kilichomsukuma aingie, aende kuchota. Sasa huyo itakuwa njia ya wengine ndugu zake kupenyeza na kujiita sisi tunakuwa Kongomani, si wanaongea na wale ndugu zao lugha moja, utajuaje huyu ni wa leo na huyu ni wa jana?
Mhm.
Shida.
Sasa hapo sasa ndio kumesababisha sasa haya mataifa niliyoyataja huwa sasa yanapenyeza kuingia na kutuchezea, halafu huku watu wanasema oh, ADF ni wa sehemu fulani, hawa sijui wametoka Uganda, hawa wametoka wapi, wako mle mle wale wale tuliowakaribisha wageni wa kutoka hizo nchi, na ndio wameunda makundi sasa ya kutuvamia.
Naam. Mhm. Okay. Nimekusikia ndugu yetu Masemo, ndugu yetu Copernic alipokuwa anaongea ulikuwa unaitikia kwa kuonyesha dalili za kusapoti. Nafikiri labda utakuwa na lolote la kuongea. Una lipi unaweza kuongezea pale?
Mimi nafikiri kwamba Ndugu yangu hapa Abdisha ameongea hapo, na ukifuata vizuri mahojiano yangu ya kwanza na haya ambayo tuko tunafanya leo, sijaona kama vinaachana sana, unaona.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na anamalizia kusema kwamba watu ambao tumekaribisha kuambatana na zile pesa ambazo zinatuzunguruka, na wale watu wanatoka sehemu nyingine wanakuja katika nchi yetu ya Kongo.
Okay.
Sasa wale watu ambao tumekaribisha wale ndio wanaleta vurugu.
Mhm.
Na ukikumbuka vizuri nikagusia nikasema kwamba kipindi sisi tuko Tanzania tunaenda vijiji vya makule Matere, Mugombe, wapi sijui kule kule, rafiki yangu
Naam. Mhm.
hawezi tembea mita 300 mita 400 bado hujaambia bwana tufahamiane bwana, tujuane bwana, haiwezekani.
Mhm. Okay.
Kwa wenzetu walipenda nchi yao, wakapenda nchi yao, wakapenda udongo wao.
Mhm.
Kwa hiyo ni vigumu wao kuwaingilia kati. Sasa sisi tumejiaje, sisi yaani tumejitoboa, tukaacha tundu wazi, watu wakaingia, na wale ndio wanaleta vurugu, na wale ndio wanaleta vurugu katika nchi yetu.
Mhm. Okay. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunagombana na watu ambao wameingia katika nchi ya Kongo na ndio leo hii wamekuwa wakileta vurugu ambazo haziishi katika nchi ya Kongo. Okay.
Ni kweli.
Ndugu yetu Kopernike, umeongea kwamba tunagombana na nchi mbalimbali. Kwa hiyo ndo wale sijui kama ndo utakuja tena kutufafanulia. Umezungumzia kwamba tunapigana na Burundi, Uganda, Rwanda, yani hizi nchi ambazo zinatuzunguka ndio tunagombana nao, na katika maelezo ni kama tuliwakaribisha alafu ndio mwisho siku wanaanza kutugombanisha. Hili lina kwa msikilizaji ambaye anasikiliza, unataka aelewe nini? Tuliwakaribisha lini na kivipi wamegeuka wameanza kutupiga?
Ndiyo. Nikizungumzia kuhusu lini wameingia, miaka ya hivi karibuni kuanzia 1958 59 ndiko tulikoanza kupokea wakimbizi kutoka Rwanda.
Mhm. Naam. Okay.
Na kwa lugha ambayo ni kidogo mwanana, sio kwamba walikuwa wakimbizi, tumepokea wahamiaji, kwa sababu mkimbizi ni mtu ambaye amekimbia nchi yake kwa sababu ya kuogopa,
Mhm. Mhm.
yawezekana vita au majanga fulani yametokea nchini kwake, kwa kuhofia usalama wake
Yeah.
anaingia kwenye nchi nyingine, anakimbilia nchi nyingine, anapokelewa na serikali ya nchi.
Mhm.
Serikali ya nchi baada ya kuidentify, baada ya kumuhoji na kuidentify kwamba huyu mtu anastahili kupewa hifadhi kama mkimbizi, anamkabidhi kwenye mamlaka ya Umoja wa Mataifa.
Mhm.
Sasa hapo ndio anaanza kuitwa mkimbizi. Lakini watu hawa, na ndio njia iliyowafanya sasa wazoee na kufikia leo kuanza kutugeuka.
Mhm.
Wameingia kama wahamiaji haramu.
Naam.
Hawakuingia kupitia njia ya mkondo ambapo serikali ingewahoji. Nizungumzie kwamba hawakupitia hata kwenye boda, wamepitia vichochoroni. Na unajua nchi yetu pale hata kwa boti sijui kwa nini, wakati mwingine kwa mguu mnaingia.
Kabisa ya.
Sasa walivyoingia sasa, kuliko sasa serikali kuanza kufanya zile research na kufanya yani ufuatiliaji au wengine ni akina nani.
Mhm.
Kwa hiyo mtu akafika tu akaanza kujieneza, anakaa kwenye huu mji, anaanza kujifundisha lugha ya wale wenyeji wanao wakuta mle, waliokaa upande wa Ruzizi wakakaa mle wakaitwa Wafuliru,
Mhm. Mhm.
waliokaa upande wa vilimani wakakuta mlima unaitwa Mlenge na wao wakaita sisi tunakuwa Wanyamlenge, manake mlima wameukuta pale na wao wanakuwa na jina la mlima huo, ili angalau kujisawazisha kuitwa mwenyeji.
Mhm. Mhm.
Sasa hii iliwapa njia sasa ya wao sasa kuwa wanawakaribisha ndugu zao sasa, kwamba jamani, mje na wewe njoo tu, kama ni kadi nitakutafutia kadi ya uraia sijui ya nini.
Naam. Okay. Mhm.
Sasa Katika njia hiyo sasa ukao kunaingia sasa na mabepari humo humo, majambazi, sijui watu gani wote, ingia ingia ingia. Walipoingia sasa ndipo sasa walipoanza sasa kuunda sasa vyama au makundi kwamba jamani, ili na sisi tupate hii sehemu yetu ya kwetu na jina tumeshajipatia hili jina. Sasa hao wenye hili jina watakubali tukae tu hivi tuanze kugombana nao,
Mhm. Naam.
na ndio chanzo cha vita.
Okay. Turudi kidogo kwa ndugu yetu wa Masemo. Sijui bado unatusikiliza vizuri.
Niko yani kabisa tuko vizuri kabisa.
Okay. Kama vile jinsi tunavyoendelea, kwa faida kidogo kwa kuwakumbusha wasikilizaji ni kwamba hii hapa ni Red Pro Media na kipindi ni UZALENDO. Katika kipindi cha UZALENDO tutakuwa tukigusia mambo mbalimbali sana yanayohusiana na nchi ya Congo katika lengo la kutaka kurudisha mapenzi ya watu vijana, taifa la sasa, new generation, warudishe kidogo mapenzi katika nchi yao, maanake hii ni nchi yetu sote. Sote tuna ile responsibility ya kuhakikisha kwamba tunaonyesha mapenzi ya dhati katika nchi ya Congo. Kwa hiyo hizi njia tunazozifanya pia za vipindi kama hivi ni katika hali ya kuonesha jinsi gani kwamba tunaipenda bado Congo. Okay, turudi kwenye kipindi.
Ndio.
Ndugu yetu wa Masemo. Unahisi kwamba Wakongomani kukubali kuwapokea wageni ilikuwa ni mwanzo wa kukosea sana? Kwa maana nchi nyingi sana zinapokea wageni pia.
Okay, nashukuru sana mtangazaji kwa swali nzuri kabisa. Hiyo ni swali nzuri ambao labda nitaijibia.
Naam.
Ni kusema kwamba kwa kupokea wageni sisi hatujafanya kosa wala hatujakosea lolote lile.
Mhm.
Kwamba nchi hata sisi hapa kwenye tuko wageni hapa katika nchi ya Marekani tuko wageni.
Yeah.
Lakini sasa wale ambao tulipokea wale
Mhm.
walikuwa na malengo gani, au labda walikuwa na nia gani, au labda wana tuseme wao ndio wabaya sasa, kwa sababu kwamba wao walikuwa wako na malengo mabaya, lakini sisi ambao tuliwapokea sisi kwa kweli hatukuwa na malengo mabaya, lakini wale ambao tulipokea wale ndio wako na malengo mabaya na sisi.
Mhm. Okay.
Kwa kifupi tu, kwa kifupi tu, kwa wao sijui labda
Naam, tunakusikia vizuri sana.
niseme tu labda tu wana malengo mabaya kwetu sisi,
Mhm. Okay.
lakini sisi kwa sisi ambao tuliwapokea kwa kweli tulikuwa tuko safi kabisa, samaki tulikuwa tuko safi safi safi.
Mhm. Okay. Katika tumebakiza dakika 8, lakini kuna swala fulani ambalo tutakuja kuligusia la kuingilia mlangoni na sio kuingilia dirishani. Hili tutakuja kulizungumzia katika tutakuja kulizungumzia endapo tutakuwa bado na muda wa kulijadili. Hebu kwa sababu leo kuna vitu kidogo ambavyo nafikiri ni vizuri tukivigusia kabla hatujamaliza hata dakika zetu. Lakini ndugu msikilizaji, ni kwamba kipindi hiki kitakuwa kinaendelea. Hii kipindi ni kipindi cha UZALENDO. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo endapo labda hutovisikia leo hii bado utakuwa na nafasi ya kuvisikiliza katika kipindi kinachofuatia. Ndugu yetu Copernic, siku zilizopita, kama wiki moja wiki mbili, rais wetu wa Congo ambaye ndio hivyo ulianza kwa kusema kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu vyote rahisi rahisi, yani alivyo rahisi na ndio kila kitu kinakuwa rahisi.
Ndiyo.
Wiki mbili au wiki moja iliyopita alikuwa ametembelea nchi kidogo za Ulaya hizi, na alipoulizwa kuhusiana na swala la alipoulizwa kuhusiana na swala la hawa watu ambao ndio hivyo wageni wa nchi, nafikiria kwamba kila mtu ambayo labda kwa faida ya wasikilizaji, kuna lipi ambalo unaweza kuwaambia ambalo rais alizungumza alipokuwa katika hizi nchi za nje?
Ni kweli kila mtu kwa wale aliofuatilia kwenye televisheni au kwenye YouTube, wengine waliona mpaka kwenye Facebook, rais aliweza kuzungumza kwamba wale Wanyarwanda
Naam. Mhm.
wanaoishi Kongo kikatiba wanatambulika kama raia wa Kongo, na akasisitiza hakuna jinsi ya kuliepuka hilo.
Mhm. Okay. Okay.
Lakini sasa unajua kwenye zile critique historique lazima uangalie anayeongea ni nani, yuko kwenye cheo gani, yuko kwenye mazingira gani na cheo alikipata kwenye mazingira gani, kwa nini anazungumza hivi.
Naam. Mhm. Okay.
Sasa ukija kubaini hivyo, ukiangalia vizuri ni kwamba alijitegua mwenyewe kwa wale watu waliomfuatilia vizuri ambao wanajua kufanya dissertation. Akazungumza hivi, lakini kinachonishangaza na hiki kitu niliwaambia,
Naam.
kama ninyi kweli ni raia wa hii nchi yetu, kama raia wa nchi yetu, kwa nini sijasikia Waluba Walubakati na wale Waluba wengine wanachukua silaha na wana hizo conflict ethnic?
Mhm. Mhm.
Kwa nini wao wasichukue silaha kwamba wanagombania sijui kitu fulani mpaka waanze kuclaim kwa kutumia silaha? Kwa nini hilo halijakuwa? Kwa hiyo ukichukua hiyo sentence, yani imeua lile neno alilozungumza kwamba katiba inakubali.
Mhm.
Ina maana kwa njia nyingine, kwa msikilizaji ambaye ana masikio mazuri, inataka kumaanisha kwamba neno katiba kwamba linalizungumzia si kweli.
Naam. Okay. Naam. Ebu turudi kidogo kwa ndugu yetu wa Masemo. Baada ya kusikia rais anazungumza kwamba Wanyarwanda ambao katika nchi ya Kongo ni Wakongomani na hakuna anayeweza kulipinga hilo swala, kwako ulilipokeaje?
Kwa kweli mimi kama vile mimi siku ile sikupata usingizi.
Okay.
Na sikupata usingizi kwa kweli, nilifadhaika sana. Lakini kwa kifupi niseme tu ule rais nilimuelewa kama jinsi alivyoongea ndugu yangu hapo. Ule ni kama ni rais kweli, ni rais na ni kweli, na kweli kwa rais.
Mhm. Naam.
Urais wake kweli uko rais. Acha kwanza nikupe kidogo mfano kidogo na nikwambie kidogo.
Naam.
Ule jamaa nani Tshisekedi, kabisa sisi tunaweza mfahamu na jinsi anavyojulikana.
Mhm.
Ule kabisa na mambo ya siasa alikuwa mbali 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 na mambo ya siasa.
Okay.
Kwa hiyo ni vigumu kuelewa nchi toka zamani za kale, nchi ilikuwa inapangwa kivipi au nchi ilikuwa inaongozwa kivipi.
Mhm.
Kwa kifupi niseme tu ule alikuwa anahusika na mambo ya miziki tu, miziki ndio ilikuwa ndio mambo yake, miziki, ambiance.
Mhm.
Lakini tuseme ajue nchi inapangwa kivipi, nchi inaendeshwa kivipi, alikuwa hajui na hajui. Na mpaka sasa hivi hajui.
Naam.
Unanipata vizuri?
Nakusikiliza vizuri sana.
Na ndio kwa maana uongozi wake mpaka sasa hivi uongozi wake ni uongozi ambao uko rahisi rahisi, kama jinsi alivyosema mwenzangu hapo, ni uongozi ambao uko rahisi rahisi.
Mhm.
Anachoongea hajui, anachoongea hajui.
Okay.
Sijui labda unanielewa?
Tunakusikiliza vizuri sana.
Ya, ni maana uongozi wake huko rahisi rahisi, hajui anachoongea ni kipi. Na sasa kama labda utakuwa ulipata manani marezo social mingi sana zilifuatilia sana yale mambo, na mpaka Rwanda wakafanya sikukuu.
Okay. Mhm.
Rwanda walifanya sikukuu na kuna wengine Wanyarwanda wengine, mimi waga siwaiti Wanyamulenge, mimi waga nawaita Wanyarwanda. Na kuna Wanyarwanda wengine walifanya siku, oh basi Mungu asifiwe kwa hiyo jamaa yani kutukubali. Yani watu ambao wanaishi hawajiamini, hawajijui, maana wanajua kile ambacho wanafanya si kweli.
Naam. Okay,
Kwa kifupi hivyo rafiki yangu.
okay. Ebu turudi kwa ndugu yetu wa Kopernike na utujibu kidogo hii swali. Unapomsikia mtu akizungumza kwamba wana haki ya kuwa maraia kwa sababu wameingia pale kabla ya independence, una lipi ambalo unaweza ukalizungumze?
Ni kwamba unajua kuna lugha halisia na kuna lugha za kisiasa,
Okay.
na watu wengi wanaichukua siasa. Unajua wanasema katika lugha zile zetu za kiasili wanasema kila neno lina maana yake,
Naam.
na Wafaransa nao wakasema kila unachokiona, sura au umbo la kitu linaashiria kitu.
Aha.
Tukisema siasa, manake siasa si vile vinavyosemwa kwamba ndivyo ilivyo, ndiyo maana ya siasa, siasa.
Yaani si asa. Aha. Mhm. Si ilivyo.
Unaona? Kwa hiyo Lugha za kuzungumza kwamba hawa watu waliingia kabla ya independence, kwa hiyo hawa watu tayari wamekuwa raia. Hakuna katiba. Katiba inasema hivi.
Mhm.
Katiba inasema hivi kwamba watu wote wali tangu kule kukatwa kwa yani kutenguliwa kwamba hii sehemu itaitwa hivi a partir kwa kuanzia kikao cha Berlin Ujerumani.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Yani ndicho kuna nchi ambazo zimekatwa kwa sababu ya kukusanya miji, hii ije huku, hii ije huku, hii ije huku, ikaumba jina la nchi.
Mhm.
Lakini sisi ni makabila ambayo yalitangulia yapo na yana majina yao, yana asili yao, yana lugha zao, yakakusanywa kuunda taifa.
Naam.
Unaona utofauti wa sisi na nchi zingine?
Okay.
Kwa hiyo sisi raia yeyote ni yule baada ya mipaka kutenguliwa baada ya mipaka kutenguliwa kuitwa Kongo, amekuwa raia tayari, sio aliyetangulia kwenye ule mji.
Naam.
Mzaliwa mwenye jina la mji
Mhm.
na jina la ukoo na lugha.
Naam.
Ukikumbuka kabla ya independence, tangu Wabelgiji, si tayari tulikuwa tunajua tuna makabila 450.
Okay. Yes. Okay.
Tayari tulikuwa tushafahamu tuna makabila 450.
Mhm.
Kwa hiyo makabila yamezaliwa kama mapacha baada ya independence, kabila lingine likazaliwa, kwa sababu kabila linazaa kabila lile lile. Ukiwa Mushi utazaliwa na Mushi.
Yeah.
Sasa wewe ili uwe Mnyamrenge ulizaliwa na nani? Uzaliwe na Rwanda alafu uwe Mnyamrenge? Kwa nini usiwe Rwanda?
Wala. Ehe.
Alafu pia sisi kabila zetu, ndio maana nimekwambia sisi tumegawiwa kama nchi tofauti na nchi zingine. Kabila zetu zinaenda kwa jina la lugha.
Mhm.
Ni Muhemba kwa sababu anazungumza Kihemba.
Naam.
Kama ni Tanzania ni Muhehe anazungumza Kihehe. Ni Mbembe kwa sababu anazungumza Kibembe. Ni Mvira kwa sababu anazungumza Kivira.
Okay.
Vira.
Sasa kama ni Mnyamrenge, kwa nini asizungumze Kinyamrenge, azungumze Kinyarwanda?
Mhm.
Swali hapo sasa.
Unaona sasa huu ukabila unaenda kukatakataa.
Mhm.
Alafu kama walikuwa tayari wametambulika kwamba walitangulia pale kabla ya independence, ya uhuru, kwa nini mwaka 2004 walienda tena wakaenda waseme wachakanue nani, wachakanue ile katiba ili iweze kuwakubalisha kwamba mtu yeyote ambaye ukoo wake ana jina la mji na ukoo wake na amekuwa pale.
Mhm. Naam.
Hii nasema hii ni akoro na ni makubaliano ya Lemera.
Mhm.
Kwa nini kwenye makubaliano ya Lemera waende kufanya yale makubaliano na kumkubalia mzee marehemu kwamba lazima tupewe uraia?
Mhm.
Kwa nini waende waombe uraia sasa wa makubaliano sasa ya collective, yani uraia wa ujumuisho?
Naam.
Kwa nini na wakati wao walitangulia pale kabla independence?
Okay.
Unaona, yani inakuja kuashiria kwamba hakuna katiba inayozungumza kwamba yeyote aliyetangulia hapa kabla independence atakuwa ni Mkongo. Hakuna uraia namna hiyo. Uraia unaombwa. Hakuna nchi ya uraia wa kuzaliwa kama uwe si mzaliwa, kwamba kwa sababu nilihama kwenye huu mji alafu vimenikuta hapa tu.
Mhm.
Huu uchaguzi wa Marekani utakaa kwa mwezi wa 11 kwa sababu umenikuta humu na mimi nimekuwa Marekani. Uraia wa wapi huo?
Okay. Dakika zetu zinatutupa sana na bado kuna vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo tungetakiwa kuvizungumza, lakini kutokana na dakika zetu kuna hili swala ambalo katika wiki inayokuja tutajaribu kuligusia. Kutakuwa na swali ambayo hata mtazamaji endapo labda utatoa comment, unaruhusiwa pia kutoa comment. Kuna swali kama hili kwamba kwa nini serikali au watu wa serikalini watoke serikalini na kwenda kujiunga katika makundi ya misituni ambayo inamiliki silaha. Kuna wale wa M23 na kadhalika, makundi mbalimbali ambayo inamiliki silaha na iko bado misituni. Kwa hiyo mtu kidogo wa serikalini anatoka alafu anaenda kujiunga kwenye ile machama. Tutakuja kuizungumzia katika wiki inayokuja, lakini vile vile katika wiki inayokuja Tutazungumzia swala la kuingilia mlangoni na sio kuingia dirishani. Kampeni ya yani kuna msemo ambao kidogo imekuwa ikitawala sana saizi ya kwamba eti kuingia mlangoni na sio kuingia dirishani.
Dirishani.
Kwa hiyo hii tutakuja kuizungumzia katika wiki inayokuja. Labda lolote lile ambalo unaweza ukapende kulimalizia ndugu yetu wa Copernic pamoja na ndugu yetu Msemo, kwa maana dakika zetu zinatupa sana, na ili katika hali ya kutaka kuwakaribisha katika wiki inayokuja kwamba waendelee kuungana na sisi, kwa maana huu ni mwendelezo sana wa mada hii.
Mi tu nishukuru wasikilizaji wetu na niombe wasinyamaze, kwa sababu wakinyamaza ni kama nchi imenyamaza.
Naam. Okay.
Kwa hiyo kwa lile ambalo wana dukuduku nalo, wa komenti, waandike maswali ili tukija wiki ijayo tukute maswali ni mengi, ili tuzidi kuchanganua, kwa sababu kwa kupitia njia hii ndipo tutakwenda kuielewa nchi yetu na umuhimu wetu kwenye nchi.
Naam. Haya, tunaenda kwa ndugu yetu wa Masemo.
Mimi nashukuru sana mtangazaji na ndugu watu wenzangu. Nikusema kwamba mwanzo kwanza, mambo kama vile haya ni mambo ambayo yanaleta hamasa, ni mambo ambayo yanaleta changamoto, na ni mambo ambayo yanasisimua watu kwa kujua hali halisi jinsi mambo yako ambayo jinsi ambayo jinsi nchi iko inaenda. Kwa hiyo ningetaka watu wasikilize haya mambo, na vile vile kama kuna comment au labda kuna maswali waweze kuswali, ili tupate kuona mambo mengine, kujua mengi zaidi kupitia kwetu sisi na kupitia na wengine ambao labda ambao watasikiliza hii maneno yetu ambayo tunaongea nani katika siku ya leo.
Naam. Naam. Okay.
Lakini tusisahau kwamba ile nchi ni nchi yetu sisi wote, na tunafaa tuipiganie mpaka siku ya mwisho na mpaka kieleweke.
Naam. Okay. Tunashukuru sana ndugu yetu wa Masemo pamoja na ndugu yetu wa Copernic, maeneo ya Denver na maeneo ya Texas.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, kwa wakati mwingine.
Haya.
Naam.
Asante na Mungu akubariki sana.
Okay. Yeah, kama vile jinsi mmesikia, ni ndugu zetu hao ambao tutakuwa tukikutana nao katika kipindi hichi, na mada hizi zinaendelea, kwa maana ndio hivyo ni uzalendo. Tunazungumzia issue za Congo na matukio mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea katika kipindi hiki. Utakutana na vitu vingi vingi sana, ikiwemo vitu vinavyotokea kwa kipindi kile kile na vitu ambavyo vimetokea, na ndipo pale kidogo tutakuwa tunaingia na makomenti mbalimbali. Kwako pia ndugu msikilizaji, una uwezo wa kutuandikia comment yoyote ile. Hebu wewe tu comment pale kwenye YouTube channel yetu, andika chochote kile unachojisikia kuandika, na katika wiki inayokuja tutasoma, kwa maana lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana sote kwa ajili ya kutaka kuleta ufafanuzi. Kumbukeni kwamba kipindi hiki si katika hali ya kutaka kuleta chuki mbele ya watu, badala yake ni tunagusagusa vitu mbalimbali kwa ajili ya kutaka kujua ukweli na uwazi uko wapi. Kwenye mic ni Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Basi kwa wakati mwingine, asante sana.